Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Croatia yatoa ruhusa kwa wahamiaji kupitia nchini mwao, hasa wanaojaribu kuingia magharibi mwa Ulaya. Ni kufuatia Hungary kufunga mipaka yake. Baada ya miongo karibu miwili, Rais Museveni wa Uganda afanya ziara nchini Sudan kwa mwaliko wa Rais Al-Bashir. Nini kimezungumzwa? Umoja wa Mataifa washinikiza kuanzishwa mahakama maalum kukabiliana na mashtaka ya uhalifu wa kivita uliofanywa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe Sri Lanka.
Katika michezo, ubingwa wa Ulaya Barcelona kuanza kampeni ya kutetea taji hilo usiku huu. Kuna mechi 7 kwa jumla, lakini matokeo ya jana yamegubikwa na hamasa za kujeruhiwa mlinzi wa Manchester United Luke Shaw baada ya kupigwa ngwara huko Uholanzi.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Croatia ametangaza kwamba wahamiaji na wakimbizi wanaojaribu kuingia magharibi mwa Ulaya wataruhusiwa kupitia nchi yake pasipo tatizo. Maelfu ya watu ambao wamezuiwa kuingia Hungary kutokea Serbia sasa wameamua kuanza kuelekea maeneo ya mpaka wa Croatia. Wakati huo huo, serikali ya Slovenia imesema itaweka masharti ya muda kudhibiti mipaka yake, na Austria pia inasema itaimarisha ukaguzi kwenye mpaka wake na Slovenia. Wakimbizi wengine wengi nao wamekuwa wakisubiri katika mpaka wa Hungary, wakisubiri mwongozo mpya unaoharakisha utaratibu wa kuomba hifadhi. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Barabara mpya ya kuingia Ulaya, njia kuu kutoka Serbia kuelekea Hungary. Wengi usiku mzima walilala nje wakitumaini na kutamani Hungary ifungue milango yake. Wengine wengi wanaendelea kuwasili na kuusogelea uzio. Tuacheni tupite, wanaomba. Imekuwa ni vita vya kimawazo kati ya wakimbizi na maafisa wa serikali.
We are feeling hungry.
Tunahisi njaa, tuna ghadhabu, watu wangu wanateseka.
My people, it is suffering there.
Kwa wale walioomba hifadhi Hungary, maombi ya wengi yamekataliwa. Serikali kamwe haijaomba radhi. Kesi za kwanza mahakamani zimefanyika leo na adhabu kali inatazamiwa dhidi ya watu 400 waliovuka mpaka bila idhini.
Nobody before Hungary fulfilled.
Kabla ya Hungary, hakuna aliyetimiza wajibu wake kuhusiana na usajili kisheria au uhamiaji usio halali. Sio Ugiriki, Serbia wala Macedonia. Sisi ni wa kwanza, na kufanya hivyo ilitubidi kufunga mpaka.
If we have the whole border open, we had to close the border.
Lakini kuna njia tofauti. Hungary imepakana na Serbia, lakini vilevile na Croatia na Romania. Baadhi wameelekea magharibi, raia wa Syria na Afghanistan jana usiku wakitoka Serbia na kuingia Croatia. Pengine kuna watakaoelekea mashariki. Kutoka mahali wamekusanyika, Romania ni maili 20. Kubikaza ni kijiji ambacho kipo upande wa Hungary katika mpaka wake na Romania. Kufikia sasa ni wachache waliotumia njia hii, lakini wenyeji wanahofu hivi karibuni huenda wakawa maelfu. Na ni kwa muda gani Ulaya itaweza kuwazuia maelfu wanaofika huku? Alex Mureithi, BBC.
Naam, na hii ni habari ambayo inaendelea kabisa. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa yenyewe hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi mpya wa chama cha Labour nchini Uingereza, Jeremy Corbyn, ameshiriki kwa mara ya kwanza katika mjadala kwenye kipindi cha Question Time akiwa bungeni pamoja na Waziri Mkuu David Cameron. Kiongozi huyo alikiuka mfumo wa zamani kwa kujibu maswali yaliyotumiwa na wananchi kupitia barua pepe. Bwana Corbyn aliwaambia wabunge kwamba mfumo wa mjadala uliotumiwa zamani kumuuliza waziri mkuu maswali umepitwa na wakati na mfano wa maagizo. Bwana Cameron ameridhika na wazo hilo jipya.
Wanasiasa wakuu 7 wamefukuzwa kutoka serikali ya muungano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kumwandikia rais wa nchi hiyo wakimsihi kutong'ang'ania madaraka. Muhula wa Rais Joseph Kabila utamalizika mwaka ujao kikatiba, lakini amekataa kudhihirisha kama hatowania urais tena. Viongozi wa kundi la vyama linalojulikana kama G7 wamesema kukiuka katiba kutasababisha mzozo Kongo. Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 amekamatwa na polisi huko Texas baada ya saa aliyobuni akiwa nyumbani na kutaka kuwaonyesha walimu wake kuhisiwa ni bomu. Ahmed Mohamed aliviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba alitaka kumwonyesha mwalimu wake wa uhandisi saa hiyo. Mwalimu mwingine alishikwa na wasiwasi na kusema inafanana na bomu, hivyo polisi wakaitwa na kumkamata. Ahmed amesimamishwa shuleni kwa muda wa siku 3. Kundi linalotetea Wamarekani Waislamu limesema mtoto huyo alilengwa kutokana na imani yake ya Kiislamu. Miaka 6 baada ya kumalizika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sri Lanka, Umoja wa Mataifa umetoa ripoti yake inayohimiza kuundwe tume ya kimataifa kuchunguza uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu miongoni mwa serikali na waasi wa Kitamil. Vita hivyo vilidumu miaka 26 ambapo takriban watu 100,000 waliuawa. Sri Lanka imesema itahakikisha haki inatendeka, ingawa haikuahidi kuunga mkono kuanzishwa kwa mahakama ya kimataifa. Ali Saleh ana maelezo zaidi.
Ripoti hii inazusha maswali kadha kuhusu vitendo vya jeshi la Sri Lanka na waasi wa Tamil Tigers wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vikosi vya serikali vinashutumiwa kwa mauaji ya kiholela, utesaji na udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya Watamil. Waasi wanatuhumiwa kwa kuhusika na mauaji, mashambulizi ya kujitoa mhanga na kutumia watoto vitani. Umoja wa Mataifa unaamini ni mahakama huru pekee ndiyo itaweza kuchunguza sawasawa na kuwafungulia mashtaka wanaohusika. Hadi sasa serikali ya Sri Lanka imepinga shinikizo za kimataifa kuchunguza vitendo vya ukiukwaji hasa vya wanajeshi. Serikali mpya sasa imeashiri kwamba iko tayari, lakini kwa masharti yake.
As a country, we are not ready to agree with the international inquiries, but we are ready to the local inquiry.
Kama taifa hatuko tayari kukubaliana na maswali ya kimataifa, lakini tuko tayari kufanya uchaguzi wetu wenyewe kwa misingi ya kimataifa.
Inasemekana maelfu waliuawa katika miezi ya mwisho ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, wengi wao wakiwa kutoka jamii ya wachache ya Watamil, wengine wengi wametoweka. Hii leo Umoja wa Mataifa unasema kuna matumaini ya fursa ya kihistoria kwa Sri Lanka kukabiliana na yaliyopita, lakini inaonya ikiwa hawataitumia fursa hii, basi itakuwa hatarini kutumbukia tena vitani. Ali Saleh, BBC.
Na muda si mrefu mfululizo katika mfululizo wetu wa masuala ya teknolojia, leo hii tunaangalia maadili ya kutengeneza mashini ambayo inaweza kumshinda binadamu kiakili. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado uko nami Kasim Kaira. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Croatia ametangaza kuwaruhusu wakimbizi na wahamiaji wanaojaribu kupita nchini mwake na kuingia magharibi mwa Ulaya. Wakati huo huo, polisi wa Hungary wametumia mabomu ya kutoa machozi na mabomba ya maji katika juhudi ya kuwazuia wahamiaji wanaotoka Serbia kuingia Hungary. Na niwafikishie habari ambazo zimetufikia sasa hivi ni taarifa kutoka Burkina Faso ambazo zinasema rais wa nchi hiyo na waziri mkuu wanazuiliwa sasa na kikosi cha walinzi wa rais, yani Garde Presidentielle. Mazungumzo yanaendelea kati ya serikali na walinzi hao. Walinzi hao wamevuruga kikao cha baraza la mawaziri katika nchi hiyo inapojiandaa kufanya uchaguzi hivi karibuni, na tutawafikishia habari hiyo tukipata kwa ukamilifu. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amekamilisha ziara yake rasmi ya siku mbili nchini Sudan ambapo amekutana na rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Ziara hii imeibua maswali mengi ikizingatiwa mara ya mwisho Museveni kuizuru nchi hiyo ilikuwa ni miaka 20 iliyopita. Mazungumzo baina ya nchi hizo bila shaka yaligusia mahusiano kati ya mataifa hayo mawili Na vile vile hali ya Sudan Kusini. Tutathmini ziara ya Museveni Sudan na kujaribu kuitathmini, tunaungana moja kwa moja naye Muhammad Jafar, mchambuzi wa masuala ya Sudan, akiwa studio zetu za Nairobi. Karibu Muhammad Jafar. Yani, baada ya kipindi cha miaka 20, kwa nini Museveni ameamua kufanya ziara hii sasa?
Karibu. Ziara ya Rais Yoweri Museveni kule Sudan inakuja wakati ambapo kuna sababu tatu. Sababu ya kwanza ni ule mzozo wa Sudan Kusini ambao ulianza takriban miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo juzi waliweza kuweka mkataba wa amani. Kwa hivyo Rais Omar al-Bashir na Museveni wanajaribu kuona kwamba mkataba huu wa amani unatekelezwa. Jambo la pili ni kwamba Uganda na Sudan ndizo wanafaidika sana kibiashara kule Sudan Kusini. Kwa hivyo hali ya usalama na utulivu na ya amani Sudan Kusini itawapatia nchi hizi mbili fursa ya kujaribu kufanya biashara zaidi. Na sababu ya tatu ni kule kuona kwamba waasi wale wa Lord Resistance Army au waasi wa Darfur ambao serikali ya Sudan inasema wanapatikana kule, viongozi wao wanakaa kule Kampala, hawapati msaada katika nchi hizi mbili. Kwa hivyo hizo ndizo sababu tatu ambayo imemfanya Rais Museveni kufanya ziara nchini Sudan kwa wakati huu.
Mohamed Jafar, mataifa haya mawili yamekuwa hayaaminiani kama ulivyosema. Sudan inadhani kwamba Uganda inaunga mkono wanaopiga vita. Uganda nayo pia inadhani kwamba kuna msaada wa LRA kutoka Sudan. Baada ya mazungumzo haya, je, tunaweza kutegemea kwamba ushirikiano baina ya nchi hizi utaendelea labda katika masuala fulani?
Naam, katika taarifa ya habari na waandishi wa habari masaa machache yaliyopita, Rais Museveni na Rais Bashir wametoa wito kwamba mataifa haya yaweze kushirikiana zaidi katika mambo ya kuleta amani katika kanda hili la Afrika Mashariki, na vile vile kuona kwamba wanafanya biashara zaidi na kuona kwamba amani inadumu katika kanda hili. Lakini unajua mambo ya kutoa taarifa kama hiyo ni jambo lingine na vile vile kutekeleza ni jambo lingine. Kwa hivyo ni wakati tu tutuonyeshe, je, marais hawa wawili walikuwa wana azma ya kutaka kurudisha uhusiano wao kama ilivyokuwa. Lakini tunajua kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na uhusiano mwema. Tumemuona naibu rais wa nchi ya Sudan Abdurrahman Hasabur Rasul ameenda Uganda, na kuna waziri mdogo wa Uganda vile vile amezuru Sudan kujaribu kuleta uwiano na maelewano kati ya mataifa hayo mawili. Na wadadisi wa mambo ya kisiasa wanaona kwamba wakati huu pengine alaka ya nchi hiyo itaenda ikawa njema kwa sababu ya maslahi ya biashara kule Sudan Kusini.
Naam. Kama unavyosema Muhammad Jafar, ni swala ambalo tutafuatilia kwa karibu kabisa, tuone kwa kiwango cha utekelezaji itafanyikaje. Shukran sana Muhammad Jafar, mchambuzi wa masuala ya Sudan wa BBC, ukiwa kwenye studio zetu za Nairobi. Naam, na sasa tukiendelea na mfululizo wetu wa akili ya kompyuta, leo hii tunaangalia maadili ya kutengeneza mashini ambayo inaweza kumshinda binadamu kiakili. BBC imefika katika maabara ya NASA huko California kuangalia jinsi gani binadamu tumefikia katika kuendeleza teknolojia ya kutengeneza roboti. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Katika historia ya binadamu, ubongo na mabilioni ya mishipa yake umetuwezesha kutumia akili zetu vilivyo. Lakini sasa tunaingia katika enzi za mashine zenye akili ya kompyuta ambazo zinaweza kuwa na manufaa au kutupita zaidi kiakili. Picha za filamu za Hollywood kama vile Ex Machina zinaonyesha tishio za roboti kwamba zinaweza kuwa hodari zaidi kuliko watu, kuwashinda kiakili binadamu na pengine hata kuwaangamiza.
Within the field robotics, I would say the focus is on agriculture.
Lakini ukweli uko wapi? BBC imefika California kwenye maabara ya NASA, yaani makao makuu ya safari za anga ya mbali. Na mashine zimekusudiwa kufanya kila kitu kama vile kima. Tumeifanya video hii ionyeshe mbio mbio kwa sababu roboti hufanya kila kitu pole pole. Watu wanaoifanyia kazi roboti hii wanasema hii ni mojawapo ya roboti zenye uwezo mkubwa, lakini kama walivyo wahandisi wengine katika fani hii, wao pia wanasema hawakaribii kuunda mashine itakayokuwa kama binadamu.
I am not worried about these things.
Sina wasiwasi na mambo kama haya.
We're a long way from machine, a robot that's as intelligent as humans.
Tuko mbali sana kuanzia mashine hadi roboti yenye akili kama binadamu.
We just can't put the processing power on board a robot anywhere near what.
Hatuwezi kuweka nguvu au uwezo wa binadamu ndani ya roboti.
Lakini teknolojia tayari imepata maendeleo ya ajabu sana na kuna nafasi ya kuvumbua mengi zaidi, tena kwa haraka. Pengine kinadharia inawezekana ukafika wakati ambao akili ya kompyuta ikatupita yetu. Pengine miongo michache ijayo, pengine mwisho wa karne.
Mtaalamu mmoja ambaye amepima hatari ya akili ya kompyuta anasema lazima tujitayarishe sasa ili kuhakikisha kuwa akili ya kompyuta inabaki salama.
Once we have transitioned into an era where the world is dominated by machines intelligence, it might be impossible after to say, oh, we didn't like it, now we are going to scrap these superior might as well put it back in the box and try again.
Mara tutakapoanza enzi ambapo mashine za kompyuta zenye akili za aina yake, itakuwa vigumu baadaye kusema ah, hapana, hatuipendi, sasa bora tuitupilie mbali mashine hiyo.
Kwa sasa hakuna tishio lolote, lakini akili za kompyuta inakuja na hatuna hakika kuhusu hatari zake. Lakini kilicho muhimu ni kuchukua udhibiti wa hali ya mambo. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Kasim Kaira. Tutarudi baada ya dakika mbili hivi na spoti. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira, lakini ni wakati wa habari ya michezo. Tuungane moja kwa moja naye Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Kasim Kaira. Michuano ya ligi ya mabingwa wa Ulaya hatua ya makundi inaendelea usiku huu. Mabingwa watetezi Barcelona wanaanza kampeni ya kutetea taji, lakini tuanze na mambo yalivyokuwa hapo jana, kwa sababu matokeo ya mechi zilizochezwa yamegubikwa na taarifa za kujeruhiwa kwa mlinzi wa Manchester United Luke Shaw. Manchester United walikuwa ugenini Uholanzi kucheza na PSV Eindhoven wakati Luke Shaw alipolazimika kubebwa kwa machela huku akipumua kwa mpira baada ya kuchezewa ngwara na mlinzi wa PSV Hector Moreno. Leo amefanyiwa upasuaji mguu uliovunjika na atakosa kucheza kwa kipindi cha miezi kadhaa. Hakika ni pigo kubwa kwa meneja Louis van Gaal.
It's awful boy that comes with 18 years to
Kwa kweli ni balaa. Mvulana aliyekuja katika Manchester United akiwa na umri wa miaka 18 akapitia kipindi kigumu sana.
Manchester. That's very difficult. And then the next season, second season, he plays fantastic.
Kisha msimu uliofuata akacheza vizuri sana. Halafu balaa hii ya jeraha inamkuta.
And then it happens like this.
Mechi hiyo PSV walishinda Manchester United 2-1. Mabingwa mara 10 Real Madrid waliainisha azma yao ya kulitoa taji kwa kuwafunga Shakhtar Donetsk ya Ukraine 4-0, matatu yakitiwa kimiani na nyota Cristiano Ronaldo. Manchester City mbele ya mashabiki wao walifungwa 2-1 na Juventus. Huko Istanbul Uturuki, Galatasaray walifungwa 2-0 na wageni wao Atletico Madrid. Benfica walipata ushindi wa 2-0 dhidi ya Astana kutoka Kazakhstan. Mabingwa watetezi Barcelona usiku huu wako Italia kuanza kampeni ya kutetea taji hilo wakichuana na Roma. Barca wanatafuta kuwa timu ya kwanza kufanikiwa kutetea taji hilo katika kipindi cha miaka 26, na hii itakuwa ni mechi ya 100 kwa mshambuliaji wao matata Lionel Messi. Hiyo itakuwa ni mechi ya kundi E. Mabingwa wa ligi kuu ya England Chelsea wanahitaji ushindi dhidi ya Maccabi Tel Aviv ya Israel ili kurejesha imani katika timu baada ya kuwa na mwanzo mbaya kwenye ligi kuu ya England. Watakuwa bila mshambuliaji Falcao ambaye ana jeraha. Licha ya kuwa na mwanzo mbaya katika ligi, meneja Jose Mourinho anasema yeye hajakwenda kuthibitisha lolote kwa mtu yeyote.
I have nothing to show to anyone.
Sina jambo lolote la kumwonyesha mtu yeyote.
Nothing.
Hakuna.
We know what we are, champions of England.
Tunajifahamu sisi ni kina nani. Sisi ni mabingwa wa England, na hata kama tumekuwa na mwanzo mbaya, na nasema mwanzo mbaya kweli, na sina njia nyingine ya kueleza hilo, lakini hiyo siyo sababu ya mtu yeyote kujaribu kushusha heshima yetu.
And it's not because the start really is so bad. And I don't want to try to find other adjectives. So bad. It's not because of that that somebody can steal what we are.
Hakuna anayeweza kuiba hadhi yetu, hakuna anayeweza kuiba mataji yetu, hakuna anayeweza kuiba historia yetu.
Nobody can steal what we are. Nobody can steal our trophies. Nobody can steal our history.
Unaweza kujaribu ukitaka, lakini hauwezi.
And nobody can do that. You can try, but you can't do that.
Mechi zingine usiku huu, Arsenal wako ugenini Croatia kucheza na Dynamo Zagreb. Huko Ugiriki, wenyeji Olympiacos wanapepetana na Bayern Munich. FC Porto inachuana na Dynamo Kiev, na mechi zingine ni kama unavyoona hapo kwenye jedwali. Mwishoni mwa wiki mashindano ya kimataifa ya mbio za magari yanafanyika mjini Barcelona, Uhispania. Dereva chipukizi kutoka Kenya Tejas Hirani mwenye umri wa miaka 17 atakuwa Mkenya wa kwanza kushiriki mashindano hayo. Tijani bado hajapata leseni ya kuendesha gari kwa sababu hajatimiza umri wa miaka 18, lakini kutokana na uhodari wake amepewa fursa ya kushiriki mashindano ya ulimwengu. Tumsikie.
My name is Tejas Hirani. I'm a professional motorsportsman, and my passion is racing.
Jina langu ni Tejas Hirani.
Mimi ni dereva wa magari ya mashindano na ninaenzi mashindano aina hii.
I've been racing since I was 9 years old.
Ndoto yangu ni kuwa bingwa wa dunia.
My racing career got going when I was 12.
Nilianza kushiriki mashindano ya magari nikiwa na umri wa miaka 9.
And from then on, the mission has been to become a world champion.
Lakini nilijitosa kwa mashindano rasmi nikiwa na miaka 12.
When I was 12, I won my first championship.
Na kuanzia wakati huo hadi sasa mimi najikakamua vilivyo na nia kuu ya kuwa bingwa wa dunia.
And from then on, I've been winning championships. I'm the 6-time Kenyan national champion, the first Kenyan to win ladder to becoming the world champion is beginning.
Mimi ni Mkenya wa kwanza kushinda shindano la kimataifa la langalanga la Formula Gulf kule Dubai.
I have my first World Rallycross series in Spain, Italy and Turkey.
Ushindi huo hadi sasa najivunia kama shindano kuu mimi kuwahi shinda.
And I'm really looking forward to doing those three events. My future plans, my 5-year plan is to do this
Kwa sasa lengo langu kuu ni kuwa bingwa wa dunia. Na safari yangu inaanza na michuano ya World Rallycross ambayo itafanyika Uhispania, Italia na Uturuki.
three events running the next year, the following year 2025,
Natumai kushinda.
to be the world.
Kila la heri Tejas. Ni hayo katika michezo usiku huu. Kasim.
Asante sana Peter Musembi, na kabla sijaingia kwenye habari ifuatayo, tumepata taarifa nyingine kufuatia taarifa ya awali tuliowapa kuhusu mtoto wa miaka 14. Rais Obama amemwalika kijana huyo kutoka Texas kutembelea ikulu ya Marekani, yani White House, baada ya kuzuiliwa na polisi kwa kubuni saa ambayo walimu walikisia kuwa ni bomu. Akiandika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais Obama amesema saa hiyo ni cool, yani poa, na wanafunzi wanapaswa kuhamasika na kupenda sayansi. Hapa London, kijana mmoja wa Kipakistan aliyeambiwa kuwa hatoweza kutembea maishani mwake baada ya kujeruhiwa katika shambulio la shule mjini Peshawar huko Pakistan amepata afueni kutokana na upasuaji uliofanywa hapa Uingereza. Muhammad Ibrahim Khan alipigwa risasi 4 katika shambulio la Wataliban, lakini leo ikiwa imetimia miezi 9 tangu tukio hilo, Muhammad ameagwa kutoka hospitali hapa London. Zuhura Yunus anatupa maelezo zaidi.
Aliambiwa kamwe hatotembea maishani mwake, lakini Muhammad amewashangaza wengi kwa kwenda kinyume na utabiri huo licha ya maumivu ya muda mrefu. Miezi 9 iliyopita, wapiganaji wa kundi la Taliban walivamia shule anakosomea Muhammad na kuua watu 152.
जी, मैं बिल्कुल याद नहीं कर सकता हूँ वो दिन। और
Siwezi kuisahau siku hiyo. Nilinusuru maisha ya watoto wanne kutoka ukumbi wa shule ya wapiganaji hao walipoingia. Kisha rafiki yangu akaniita na kusema kuwa, kaka, niokoe.
Muhammad alipigwa risasi 4 na kuachwa amepooza kuanzia kiunoni hadi chini. Madaktari nchini Pakistan walisema kuwa hatoweza tena kutumia miguu yake abadan, lakini familia yake ilikataa kukubali ya madaktari, na baada ya kuomba msaada walifanikiwa kupata mdhamini wa matibabu mjini London. Baada ya saa 6 za upasuaji uliohusisha kuambatanisha neva nyembamba za mishipa na ukarabati wa uti wa mgongo, Muhammad aliwashangaza wengi.
Wiki moja baada ya upasuaji alisimama na kuanza kuchukua hatua na kutembea. Bila shaka tulijaribu tu, lakini hatukutarajia matokeo haya ya kupendeza.
जी, मैं बिल्कुल अच्छे महसूस।
Najihisi vizuri kama aliyefufuliwa. Natumai nitapona katika miezi michache ijayo.
Anasema kuwa anataka aendelee kupona na masomo yake hapa Uingereza, lakini anasisitiza kuwa ana tamaa ya kurudi Pakistan kusaidia katika vita dhidi ya magaidi. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu michuano hiyo ya timu Champions League. Juma Saidi Mambo Sasa wa Dar es Salaam anasema timu ambazo zitafika nusu fainali ni Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona na Man United. Sikenyi wa Sikenyi anasema Bayern Madrid, Barcelona na Arsenal nusu fainali. Halafu Arsenal na Madrid, Arsenal kwenye fainali na mshindi ni Arsenal. Upendo huo. Naye Hamisi Kipande wa Mtwara anasema yani sina ushabiki wa mpira kabisa ila tuko pamoja. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kasim Kaira
na mimi ni Peter Musembi, tunawatakia usiku mwema.
natakia usiku mwema, Alamsiki.
Nani ile Champions League ilikwenda wapi?
Leo umetuma hatujafanya.